Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo.
Turabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Kama tuko pamoja, pepe ya Bwana. Haleluya, haleluya.
Nimba turi hamwe, shira ibiganza byanyu hejuru kugira ngo tubone ko turi kumwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu
Turashimira Imana cyane rwose
yeye ambaye
uwe
aliyetuwezesha kufika kwa siku ya leo
yadushoboje gushika kuri uyu munsi
na kutupa muda huu
kandi akaba yaduhaye umwanya
ili tujaribu kuzungumuza maneno ya Mungu.
kugira ngo tugerageze kuvugana amajambo y'Imana.
Acha jina la Bwana lipewe sifa.
Izina ry'Uhoraho rihabwe icubahiro. Amen.
Vile vile ninashukuru baraza la kanisa,
Ati kandi ndashimira abatama
wazee waliotuteua
bo baduhisemwo
ili siku ya leo tupate muda huu
kugira ngo uyu munsi kugira ngo turonke uno mwanya
wa kuzungumza pamoja nanyi.
wo kuganira namwe.
Acha Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi acha awabariki nanyi pia wasikilizaji. Amen.
Reka namwe abumviriza muhezagirwe cyane rwose.
Somo letu la asubuhi
Uyu munsi urufatiro rwacu rwo mu gitondo
tunataka kuzungumza maneno ambayo yanasema kuhusu laana na baraka.
tugira tuganire ku bijanye n'umuvumo n'umugisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi katika maisha
Abantu benshi mu buzima
wanakuwa na maneno mengi.
bafise amajambo menshi.
Waliobarikiwa wanajisifu, wanasema wao wana uwezo,
Abahezagiwe barishira hejuru, bavuga ko bo ari bo bashoboye.
wanasema wao hakuna kinachoweza kuwashinda.
Abandi bavuga bati ntaco tunanira,
Wengine wanasema wao wana akili kuzidi wengine.
bagaca bavuga ko bafise ubwenge kurusha abandi.
Wengine wanasema ya kwamba bila wao vingine vyote haviwezekani.
Abandi bakavuga bati atari twebwe ibindi byose ntibishoboka, ariko kuko twahezagiwe,
Kisa tu kwa sababu amebarikiwa, kwa sababu Mungu amefanikisha maisha yake.
kuko ubuzima bwabo bwahezagiwe,
Basi hicho kinamfanya yeye kujisifu,
bigaca bituma we yishira hejuru, guca hejuru,
kujiinua, kujionesha ya kwamba yeye anaweza.
kwerekana ko wewe ashoboye,
Anashindwa kuelewa ya kwamba
akananirwa kumenya ko
aliyempa ndiye aliyenyima mwingine,
uwamuhaye ari we yimye n'uyo.
na kama alivyompa
Nimba yaramuhaye
na ndivyo anaweza kunyang'anya.
niko ashobora no kukwaka.
Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanajilaumu, wanasema labda wao wamekuwa na mkosi,
Abandi baca bita ko ibirake, ati kumbure jewe mfise imyaku,
labda wao wamekuwa na shida ambazo haziwezi kutatulika.
wewe ukibaza ko ufise ibidashobora gutorerwa inyishu.
Wengine wanapeleka mawazo yao mpaka kufikiri ya kwamba labda kuna mtu ameweka mkono ndani,
Abandi bakavuga bati kumbure hariho uwashizemo ukuboko kugira ngo ngire iyi myaku ingana gatya,
labda pana mchawi amekwenda kufunga maisha yake.
ati ngira hariho umurozi ashobora kuba yugaye ubuzima bwanje,
Hivyo anajiuliza mchana mpaka usiku hapati jibu,
akabyiyumvira mu gitondo no mw'ijoro, mugabo ntaronke inyishu,
lakini anashindwa kujitambua
akananirwa kwimenya
ya kwamba katika maisha mna majambo mawili,
ko mu buzima hariho amajambo abiri, hari umugisha kandi hakabamwo umuvumo.
mna baraka na mna laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi viwili vinakwenda kwa kushindana.
Ibyo bibiri bigenda birahiganwa.
Unapokuwa katika baraka, laana inakuvuta, na unapokuwa katika laana, kuna wakati baraka inakuvuta.
Uri mu mugisha kandi umuvumo uragukwega, kandi uri mu muvumo kandi umugisha uragukwega.
Ni wewe kuamua
Wewe rero ni ukwiye guhitamwo
uishi katika nini.
kugira ngo ube muki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mfano wa vijana wawili.
Dufise uburorero bw'imisoro ibiri,
Utasoma katika kitabu cha Mwanzo mwenyewe
uza kubiraba mu gitabo c'Itanguriro wenyene,
sura ya 27
igice ca 27
mstari wa kwanza
Umurongo wa mbere,
utaenda mpaka 13 kule unaendelea.
uca ubandanya usoma gushika ku 13 ugaca ubandanirizako.
Utaona pana vijana wawili,
Hariho abasore babiri, abana bo kwa Isaka.
watoto wa Isaka. Mmoja aliitwa Esau, mwingine aliitwa Yakobo.
Umwe yitwa Esawu, uwundi yitwa Yakobo.
Hawa wawili walikuwa ni ndugu, watoto wa baba mmoja na mama mmoja.
Aba babiri kandi bari babavukana, kandi abana ba se umwe na nyina umwe.
Baba aliitwa Isaka na mama akaitwa Yakobo, akaitwa Rebeka samani.
Se wabo yitwa Isaka, nyina wabo yitwa Rebeka. Murambabarira,
Walikuwa ni mapacha.
baramahasa.
Walipokuwa bado tumboni,
Igihe bari bakiri mu nda,
neno la Mungu linasema ya kwamba walianza kupigana,
bavuga ko ijambo ry'Imana ryavuga ko bagwanirayo,
wakaanza kushindana.
baca batangura guhiganirwayo.
Walipokuwa katika kushindana,
Igihe bariko barahiganirwayo,
ilifika wakati wa yule mama Rebeka kujifungua,
hageze igihe harashitse ko Rebeka yibaruka, kubera
kwa sababu Rebeka na yeye alifanya miaka mingi azai.
kuko Rebeka yari yamaze imyaka myinshi atabyara.
Ilipofika siku ya yeye kuzaa, Esau alitoka wa kwanza, baadaye Yakobo akatoka.
Igihe cyo kwibaruka kiragera, Esawu yasohotse imbere, Yakobo nawe arakurikira.
Lakini Esau alipotoka, neno la Mungu linasema ya kwamba
Ariko Esawu asohotse, ijambo ry'Imana rivuga ko
Yakobo alikubali Esau kutoka,
Yakobo yaremeye ko Esawu asohoka,
lakini huku akimvuta kwenye kisigino.
mugabo yemera ko asohoka we amufashe ukuguru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vya hao wawili vilianza tangu tumboni.
Intambara yabo yatanguriye mu nda.
Tumbo ya mama yake wakaanza kuvutana.
Mu nda hariya batangura gukweganirayo.
Lakini kuna mapenzi ya Mungu yaliyofanyika pale.
Hariho ubugombe bw'Imana bwabaye hajya.
Tangu wako tumboni, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, nimempenda Yakobo na kumchukia Esau.
Igihe bari mu nda, Bibiliya ivuga ko Imana ivuga iti, ati: "Je ndakunze Yakobo kandi ndanse Esawu."
Esau alikosea Mungu nini?
Mbe none Esawu yakoze icyaha ki?
Haleluya. Tupo?
Mbega ni ho turi?
Nani atatuambia? Yakobo alimkosea Mungu nini? Esau.
Mbega Esawu yakoze icyaha ki
Ili Mungu aseme ya kwamba nimemchukia Esau nikampenda Yakobo.
kugira ngo Imana ivuge ko yanse ikunze Esawu ikanka Yakobo?
Kosa ya Esau ilikuwa ni nini?
Icyaha cya Esawu cyari giki?
Wanateolojia wapo?
Abasomye Bibiliya cyane ni ho bari,
Wanaweza wakatuambia kosa ya Esau?
botubwira icyo Esawu yacumuye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu.
Ubugombe bw'Imana.
Mungu alimpenda Yakobo, akamchukia Esau.
Imana yakunze iranka Esawu.
Na Mungu anapompenda mtu haombi autorisation ya mwingine.
Imana ikunze umuntu, nta burenganzira asaba bw'uwundi muntu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotaka kukubariki wewe, hana haja ya kuomba fulani ruhusa.
Imana ishatse kuguhezagira, nta muntu yemerewe gusaba uburenganzira.
Yeye anatimiza mapenzi yake.
We akora ibyo ashaka byiwe, kandi we akora uko ashaka,
Yeye anafanya kila anachotaka, kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote.
kuko we ni we nyene ubushobozi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakagombana, wakagombana, Esau akatoka, Yakobo akatoka.
Baranigana, baranigana, Yakobo arasohoka na Esawu barasohoka.
Wakakomaa.
Abo bana,
Biblia inasema ya kwamba Isaka alipokuwa mzee
Bibiliya ivuga ko Isaka ashaje
alimuita Esau.
ahamagara Esawu.
Isaka yeye alimpenda Esau.
Ni ukuvuga Isaka ko yakunda Esawu,
Rebeka naye akampenda
Yakobo.
Yakobo.
Rebeka nyina wiwe aca akunda Yakobo.
Biblia inasema kwamba Isaka akamwita ya Esau.
Esawu arahamagara Isaka,
Isaka akamwita Esau.
aramuhamagara, mutama ahamagara umuhungu wiwe Esawu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, mwanangu mpendwa,
ati: "Mwananje nkunda,
ninataka uniandalie chakula
ngomba kundonderera imfungurwa,
kile ninachokipenda,
ico nshaka,
nile, ili roho yangu nikuachie baraka kabla sijafa.
indye, kugira ngo umutima wanje ugusigire umugisha ntarapfa."
Rebeka na yeye alikuwa pembeni.
Rebeka burya hajya yari impande yiwe.
Si mnawaita ni ubavu?
None ntimubita imbavu zanyu n'urubavu?
Ni ubavu. Lakini ubavu mmoja ulisema, Yakobo wewe njoo.
Urubavu rumwe rwavuze ngo Yakobo ngwino.
Ubavu mwingine ukamuita Yakobo. Mmoja ulimuita Esau, mwingine ukamuita Yakobo.
Urubavu rumwe rwahamagaye Yakobo, urundi ruhamagara Esawu.
Kisha Esau kuambiwa na baba yake, nenda uniwindie nyama ili nile nikuachie baraka.
Esawu abwiwe kuja guhiga kugira ngo azane inyama ahezagirwe.
Yakobo naye akakimbilia kwa mama yake, akamkimbilia Yakobo, nenda katika zizi lako la ng'ombe uwalete wale kondoo wawili wanaonona, nikuandalie chakula kila ambacho baba yako anataka.
Nyina wa Yakobo aca avuga ati genda nawe urondere muri zirya ntama turondere indya.
Nimpigie msosi ule anaoutaka.
Ati ndamutekera isupu ashaka.
Hawa ubavu hawa ni hatari.
Izi mbavu zacu zirahambaye.
Anapopiga msosi,
Atetse isupu,
hata alikuwa wa kupigwa ngumi, ngumi inabaki njiani.
Uyo mwanya wagomba kumukubita igipfunsi, ico gipfunsi gihera mu nzira.
Hata sauti kama ingengoroma lakini inatitimia.
Ijwi iyo ryari guhava rivuga rwose, umugore akagira ubwoba kw'iyo supu gusa rirasarara.
Unakuta sura ilikuwa inakunjamana lakini cheko inaanza.
Ukaza yagufungiye isura umengo yokwica, mugabo yisunze iyo supu bica bitangura gutwenga.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliwapa hawa wamama kwa mikono yao uwezo.
Imana yahaye ubushobozi aba bakenyezi ku maboko.
Wanapotengeneza kitu, kile kitu kina uwezo wa kukushusha wewe na hasira zako zote.
Igihe bakoze ikintu, Kirya kintu umugore akoze kirakumanura na bya bishavu byose.
Ndio maana tuliambiwa tuishi nao kwa akili.
Nico gituma twabwiwe ngo mubane nabo mu bwenge baga.
Kuna kosa zingine tunatakiwa tukosoe lakini tunashindwa.
Hariho ibindi tugomba ngo turegere mugabo bitaregereka bashizemo ukuboko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari hawa.
Biragoye, ni biragoye.
Sasa huyu mama kaandaa msosi wa hatari,
Rero uyo mumama ateka isupu ihambaye, acaha Yakobo, acashira Isaka,
akampa Yakobo, akampelekea Isaka, akamwambia wewe vaa ngozi za kondoo za mwana mbuzi mikononi mwako,
atambara urushato rw'intama,
kwa sababu baba yako atataka kugusa ili ajue kama ni Esau.
Ati mutama arashobora gukora ko acamenya ko ari Esawu,
Na atakapogundua ya kwamba wewe sio Esau, baraka zote hautozipata.
ariko ntiyamenya ko atari wewe, umugisha wose nturonka.
Lakini akigusa ya kwamba wewe ni Esau, baraka zile unazinyang'anya.
Mugabo akoze ko akikeka ko ari Esawu, ati urya mugisha urawutwara.
Mama kaandaa msosi ule ambao anaoutaka baba.
Nyina wa Yakobo ategura rya supu mutama yashaka.
Wa mama oye,
Abavyeyi mushigwe hejuru.
Baba anataka msosi gani?
Mbega mutama ashaka isupu imeze gute?
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue anachokitaka baba.
Ni ngombwa kumenya icyo umugabo wawe akeneye.
Ili uendelee naye vizuri lazima ukijue.
Kugira ngo ubandanyane nawe ni ngombwa ngo ukimenye.
Haleluya. Kama hujajua anachokitaka,
Utazi icyo ashaka, Nta na kimwe utora.
hautoboi. Ile ngumi itaenda, ile kofi itasogea, kipasi kitafika, kwa sababu haukujua anachokitaka.
Ya ngumi iragenda, rya kofi riraza, umugeri uraza, Kubera utigeze umenya icyo ashaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akafikisha chakula kwa baba,
Yakobo ashikana imfungurwa kwa se wiwe,
akaanza kumwambia baba,
atangura kubwira papa,
kile ulichoniambia nimefanya, sogea mezani ule.
ati bimwe wantuma nabishikanye, Ati egera rero ameza urye.
Isaka aliposikia sauti
Isaka yumviriza ijwi,
aliuliza, wewe ni Yakobo, ni Esau kweli?
Aramubaza ati burya wewe uri Esawu by'ukuri?
Baba anajua sauti ya mwana.
Papa arazi ijwi ry'umwana.
Nani mwenye ajuagi sauti ya mtoto wake hapa?
Ninde atazi ijwi ry'umwana wiwe?
Labda uwe muasi.
Wewe urashobora kuba wansi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi ninakusikia wewe,
Ati uko ndakumva,
kwa sauti najua ni Yakobo, lakini ninapokugusa naona ni Esau mwanangu mpendwa.
kwijwi ndagira ngo ni Yakobo, mugabo nkoze ku mubiri,
Haleluya.
Je mbona umengo ni Esawu mukundwa wanje.
Mama akamchanganya baba.
Mama w'abana ahitamwo guhindukiza ubwenge bwa mutama.
Mkono wa mbuzi, zile nyoa
Ubwoya bw'intama Buca bumucanganiriza aho nyene.
zikamchanganya baba. Basi mzee hakuwa na lingine la kufanya,
Umutama burya nta kindi yari gukora,
ilimbidi atimize ahadi yake.
Byasabye ko aca ashira ukuboko kwa Yakobo, agorora ukuboko kwiwe, arahezagira, Ahezagira Yakobo.
Akanyoosha mkono wake, akambariki, akabariki Yakobo. Ndicho chanzo
Niyo ntango ya Yakobo
cha Yakobo kuishi baraka za Mungu.
kubaho mu mugisha w'Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yakobo alikuwa ni mtu aliyempenda Mungu.
Kubera ko Yakobo yari umuntu yakunda Imana,
Alimtumikia Mungu.
yakoreye Imana,
Alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu.
yaca bugufi imbere y'Imana, acabaho mu muhezagiro w'Imana.
Na akaishi baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata katika maisha tunayoishi,
Urazi ko no mu buzima tubayemo,
mdogo anapobarikiwa, mkubwa anapokuwa yeye yuko chini.
umwe ahezagiwe, umukuru ari hasi.
Wa baba oye, wa kwanza kuita kwa rubanza ni nani?
Mbe muri abo babiri utangura guhamagarwa mu rubanza ninde?
Bwana Yesu asifiwe. Wazazi si tupo hapa?
None abavyeyi ntituri ngaha?
Mdogo amebarikiwa, mkubwa hajabarikiwa. Wa kwanza kuita kurubanza ni nani?
Umutoya ahezagiwe, umukuru ntahezagirwe, ninde arengutswa imbere y'urubanza?
Muulize jirani yako, unaitaga wa kwanza ni nani?
Mbega ababanyi ninde batangura guhamagara?
Mama, unaitaga wa kwanza nani?
None we uhamagara uwa mbere muri abo bantu ukenera guhamagara uwahe?
Anayeitwa ni mwenye kubarikiwa.
Uwuhamagarwa burya n'uwaba yarahezagiwe.
Unajua kwa nini?
Kubera iki?
Yeye ataleta suluhisho.
We atora inyishu muri ivyo bibazo muba murimwo.
Wewe usiye na baraka, utaishia na maneno, utaishia na kuchamba watu, utaishia kusema, lakini suluhisho hautoi.
Wewe utagira umugisha, wewe uherezwa mu majambo, wewe uza gucokora abantu, uhereza kuvuga mugabo nta nyishu utora.
Na ndo maana wakati Yesu alikuwa hapa duniani, yeye alileta suluhisho.
Nico gituma Yesu aho yari no kw'isi, we yazanye inyishu.
Matatizo aliyamaliza, magonjwa aliponyesha, wafu wakafufuka, vipofu wakaona.
Ingorane yarazihejeje, ingwara yarakijije, abantu baravyuka, impumyi zirahumuka,
Wote walioishi miujiza wa Yesu waliruka wakimshangilia Bwana.
abantu bose babaye mu bitangaza vya Yesu.
Haleluya. Kama hauna hawezi.
Nimba udafise ntushobora.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo baraka zinavyonyang'anywa.
Niko n'imigisha igereranywa.
Yakobo alinyang'anya baraka kwa sababu ya chakula.
Yakobo yaronse umugisha kubera ibyo kurya.
Wewe leo
Uno munsi wewe
tangu ulitoka nyumbani
kuva aho wavira muhira,
umemlisha mzee mzazi wako chakula mara ngapi?
woba wibuka ko wagaburiye umuvyeyi wawe inshuro zingahe?
Walio bado na wazazi wapandishe mikono juu.
Abantu mufise ba papa wanyu na ba mama wanyu mushira ibiganza hejuru.
Walio na wazazi.
Abafise abavyeyi.
Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha mwisho ulichompa baba wala mama ilikuwa siku gani?
Woba wibuka umunsi wa nyuma uheruka kumugaburira wari umunsi wa ryari?
Alisemaje jirani yako?
Mbega umubanyi yabivuze gute?
Ilikuwa ni tarehe ngapi?
Mbega zari itariki zingahe wagaburiye?
Unakuja kujikuta kuna wengine anafanya na miaka na miaka hata simu ampigii mzazi.
Usanga wisanze hariho umaze imyaka n'iyindi no kumutelefona bidashoboka,
Hataki kujua hali ambazo aliacha vijijini.
adashaka no kumenya uko amerewe.
Amekuja milimani, amekuja kutafuta maisha.
Yavuye ava mu misozi aze guhiga ubuzima, ashitse aha
Lakini kufika hapa nyumbani alikuwa ni mtoto wa baba, kule alikuwa ni mtoto wa mama.
ni ukuvuga hariya yari umufasha wa se, yari umwana wa nyina, hanyuma byose ashitse aha aravyibagira.
Kufika hapa akawasahau. Mama anapopiga simu,
Nyina atelefonye,
simu natizamiwa, huyu achana na huyu.
itelefone uyiravye utoya rekana n'uyo.
Umekata simu ya wazazi wako mara ngapi?
None wazimije telefone y'abavyeyi bawe kangahe?
Hata nikwambie ndugu yangu mpendwa, neno la Mungu linasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako za kuishi ziongezeke.
Reka ndakubwire mwene data, ijambo ry'Imana rivuga sonera so na nyoko kugira ngo iminsi yawe kubaho yongerekane.
Anayetaka kufa leo ni nani? Apandishe mkono.
None ninde ashaka gupfa uno munsi aduze ukuboko?
Anayetaka kufa.
Umuntu ashaka gupfa uno munsi ninde ngo aduze ukuboko?
Mbona nyumbani mnasema bora ningekufa? Hapa mbona hamtaki kupandisha mikono?
Ko mbona muhira muvuga ngo mbona notuma mpfa, none ko aha mutaduza amaboko?
Mimi ningekufa basi nijiishie, vyangu viishie hapa.
Ati je mbona umengo notuma mpfa bigaherera.
Sasa pandisha mkono wewe unayetaka kufa, pandisha mkono.
None wewe ushaka gupfa duza ukuboko ubunyene.
Kwa sababu wazazi umewasahau, wewe pandisha mkono.
Kubera ko abavyeyi wabibagiye,
Umeona wazazi hawana kazi katika maisha yako, pandisha mkono.
ubonye ko abavyeyi ataco bamaze duza ukuboko.
Wewe umeona ya kwamba wale hawafai, pandisha mkono.
Wewe ubona ko ataco bamaze duza ukuboko.
Hawawezi kutoa neno la baraka kwako, pandisha Mkono.
Ko batoguhezagira, duza ukuboko.
Pandisha mkono.
Duza.
Mbona mnaogopa kufa?
Ko mutinya gupfa n'ibiki?
Wangapi wanataka kufa?
Ni bangahe bashaka gupfa?
Taka usitake utakufa.
Uvyemera utavyemera uzopfa.
Tangu siku uliyokata kamba na wazazi wako, kifo kinakusogelea.
Igihe waca umurongo, urupfu ruri hafi yawe, urupfu ruri hafi yawe.
Mauti yanatembea na wewe, maana baraka za wazazi huna.
N'umugisha w'abavyeyi ntugira namba.
Na acha nikwambie,
Reka ndakubarire,
umetoka vijijini,
wavuye mu misozi
umekuja hapa kutafuta.
uje kurondera,
Kama hauna simu nzuri, maisha mazuri na wazazi wako,
ata telefone nziza hagati yawe n'abavyeyi, aha hantu ntaco hanoba.
hapa mjini hautoboi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwaze kule umekimbia ya kwamba nimekuwa huku ndo basi, hapa utoboi.
Ntugire ngo hariya waje uhunga ngo aha ni ho uronka, ntaco unoba.
Wanaotoboa ni wale wanaishi sawa na wazazi wao,
Abantu bagira ico bahatoye n'ababanye n'abavyeyi neza, bakagendana n'umugisha w'abavyeyi.
wanatembea na baraka za wazazi wao. Yakobo alitoboa kwa sababu alibeba baraka za Isaka.
Yakobo yagize ingorane kuko yatwaye umugisha wa mwene wabo.
Umetafuta kazi mara ngapi?
Mbe warondeye akazi inshuro zingahe?
Ngapi umepata?
Waronse bungahe?
Wewe chumba chako kimejaa maenvelope zake, utafikiri kwamba wewe kwako kuna sekretaria.
Ni ukuvuga ko icumba cuzuye amabahasha umengo ni mw'isomero.
Demande d'emploi umeandika, umechoka.
Warushe.
Nakwambia pamoja na lisansi ulio nayo hautoboi.
Ni ukuvuga ko n'ibyo wize na lisansi yawe ntaco utora.
Rudi kwa wazazi wako.
Subira ku bavyeyi bawe,
Bwana Yesu asifiwe sana. Hautoboi hakika nakwambia.
ntaco urenganamwo ngo utore.
Wengine walipofika hapa wakaoa, wake zao wakaanza kuambia ya kwamba kwenu kuna uchawi.
Abashitse bakarongora, abandi bakavuga ngo iwanyu n'abarozi,
Simu za nyumbani zikaisha.
ivyo muhira birahera.
Kwa nini mama yako hakukuloga tangu ulipokuwa naye?
None kubera iki mama wawe atakuroze?
Lakini maana mke wako amekuambia leo umeeba.
Ko umugore wawe yabikubwiye uno munsi wahevye.
Yeye mama yake hawezi kuwa mchawi.
None wewe nyina wiwe ntiyoba umurozi?
Wamama zenu hawezi kuwa wachawi.
Abavyeyi, mbega abanyoko wanyu ntiboba abarozi bobo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Wababa ni sisi tu ndo tuna wachawi.
Abagabo, none ni twebwe gusa dufise abarozi?
Wababa oye, tuna wachawi sana.
Twebwe dufise abarozi cyane, niwo ngorane dufise.
Ndo shida tunayo. Sisi wababa wachawi ni mama zetu na baba zetu.
Twebwe abarozi n'abapapa n'abamama bose,
Hawa wamama wazazi wao ni malaika.
abavyeyi babo bobo n'abamarayika da.
Haleluya. Acha kwenda katika njia za ujinga.
Reka kugira mu nzira z'ubujuju,
Tafuta njia iliyonyooka.
rondera inzira igoroye.
Unapoishi katika baraka ni wakati unapotii maneno ya Mungu.
Kuba mu mugisha no kubaha ijambo ry'Imana.
Unapotii sauti ya Mungu, unaishi baraka.
Wumviye Imana uba mu mugisha,
Unabarikiwa mashambani, unabarikiwa nyumbani, mifugo yako inabarikiwa, kazi yako inabarikiwa, hata mfuko wako wa kesi unabarikiwa,
urahezagirwa, urahezagirwa muhira, ibitungwa byawe bigahezagirwa, akazi kawe kagahezagirwa. Ni ukuvuga ko n'umufuko wawe ugahezagirwa,
kwa sababu unaheshimu mapenzi ya Mungu.
kuko wubaha ukugomba kw'Imana.
Lakini unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na kuambia unalaaniwa.
Ariko ugiye unyuranije n'Imana, ndakubwiye uravumwe.
Nimekuambia umelaaniwa, unajiona na unajijua.
Nkubwiye nturavumwe, urabizi kandi uravyimenya.
Wewe unayeasi mapenzi ya Mungu umelaaniwa.
Wewe wanka ubugombe bw'Imana uravumwe,
Ndio maana maisha yako hayaendi.
kuko ubuzima bwawe butabandanya.
Unajaribu kutafuta lakini haviwezekani.
Waragerageje kurondera mugabo nturonka, ibidandazwa byawe ntibikunda, akazi kawe ntigakunda,
Biashara vyako haviwezekani. Kazi zako haziendi. Unaishi katika laana.
wibereyeho mu muvumo.
Haleluya. Soma neno la Mungu na tumalize.
Reka dusome ijambo ry'Imana hanyuma duheze.
Kumbukumbu la Torati
Gusubira mu byagezwe
28 1
28 1
mpaka 4.
gushika kuri 4. Dusabe Izahaki azasome.
Turasoma Umutwe w'amajambo uvuga ngo imihezagiro n'imivumo. Nimwagira umwete wo kumvira Uhoraho Imana yanyu, mukitondera ivyagezwe vyiwe vyose mbagera uyu munsi mukabishitsa, Uhoraho Imana yanyu azobashira hejuru gusumba amahanga yose yo mw'isi. Kandi iyi mihezagiro izobazako ibashikire nimwumvira Uhoraho Imana yanyu. Muzogira umuhezagiro mu bisagara, muzowugira no mu matongo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema itakuwa utakapotii sauti ya Mungu
Ijambo ry'Imana rivuga ngo hazoba umunsi uzumva ijwi ry'Imana, uzohezagirwa
utabarikiwa katika shamba, katika uzao wako, katika kazi zako, katika vitu vyako vyote utabarikiwa kwa sababu umetii sauti ya Mungu.
mu murima, mu ruvyaro rwawe, mu buzi bwawe, mu bintu byose uzohezagirwa, kuko wubashe ijwi ry'Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utii sauti ya Mungu, 15 inasema hivi hapo kwa 28:15, 28:15.
Ariko utaryubashe, 15 havuga ngo 28 15,
Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
nimba utagomba kumva ijwi ry'Imana yawe,
usiangalie kuyafanya maagizo yake
ukaba udashaka gushira mu ngiro ivyo ivuga n'amabwirizwa yiwe,
na amri zake nikuagizazo leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote
arivyo ndakubwira uno munsi, ni ho imivumo yose ibaho izokuzako kandi ikakuronka.
na kukupata wewe. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako,
Uzovumwa mu gisagara, uzovumwa mu misozi, kandi n'igikapo cawe kizovumwa, n'uruvyaro rwawe rw'inda yawe ruzovumwa, kandi n'uruvyaro rw'igihugu cawe, kandi n'ubutunzi bwawe bwose.
utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, hata na vifugo vyako. Ndio maana unakuta wengine watu wanalia.
Arico gituma ubona abantu benshi barira.
Mungu alimsaidia kazaa,
Imana yaramufashije aravyara,
lakini mtoto anamsukumia ngumi.
umwana ukaza ubona amuguye ko aramukubise,
Haleluya. Mtoto anapiga baba, anapiga mama.
ukaza ubona umwana arakubise se, akubise na nyina.
Mtoto anavumisha mama ndo mchawi wa quartier yote.
Umwana akavuga ati mama burya n'umurozi mu gisagara kizima,
Mtoto anaonesha mama ya kwamba sio kitu.
akerekana ko nyina atakirimwo.
Njoo hapa.
Ati rero ngwino ngaha.
Laana inatembea na wewe kwa sababu hautii maagizo ya Mungu.
Umuvumo muragendana kuko utubaha ivyo Imana ivuga, n'ijwi ry'Imana ntaryo wumva.
Hautii sauti ya Mungu. Kwa sababu kama ungekuwa katika baraka, hata watu wangekutakia laana.
Iyo uba mu mugisha, abantu naho boshaka kuvumwa, ijambo ry'Imana rivuga ko bazogushakira umuvumo, mugabo Imana ibihindure umugisha.
Neno la Mungu linasema ya kwamba watakutakia laana, lakini Mungu ataibadilisha kuwa baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ya wanadamu haiwezi kukupata kama wewe unatii sauti ya Mungu.
Umuvumo w'abantu ntushobora kugushikako wubaha Imana.
Nani atalaani kilichobarikiwa na Mungu?
Ninde yovuma uw'Imana yahezagiwe?
Si mnakuwa mnalaani watu maneno nyinyi.
None mwe ntimwama mwavumye abantu?
Unaweza kulaani baraka za Mungu?
Mbega wovuma umugisha w'Imana?
Baraka za Mungu hazilaaniwi,
Umugisha w'Imana ntivumwa kandi ntizugarika.
hazifungiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, tizama maisha unayoishi leo.
Gutyo mukundwa, raba uko ubayeho uno munsi.
Ujiulize, ninaishi katika baraka wala katika laana?
Uti mbe mbayeho mu muvumo canke mu mugisha?
Kama wewe unaishi katika laana, muda wako ni huu.
Nimba uri mu muvumo, uyu mwanya ni gwawe,
Ndio maana mambo yako hayaendi.
niko inomero yawe iri, niko no mu rugo vyanka.
Ndio maana ndoa yako haufungi. Ambao hawajaolewa na ambao hawajaoa wapandishe vidole juu.
Abantu batararonka bo bubakana bashira ibiganza byabo hejuru,
Ambao hawajaoa na wenyewe hawajaolewa.
n'abatararongora nabo nyene bashira ibiganza byabo hejuru.
Emmanuel Kigobe wote tumeolewa na kuoa.
Mbega muri Emmanuel mu Kigobe twese twararongoye?
Ambao hawajaoa tupandishe Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umewapenda wangapi mpaka ukafikiria kuwatolea predot?
Mbega wakunze bangahe gushika aho ushaka gukwa muri bo?
Umewapenda wangapi?
Wakunze bangahe?
Haleluya. Na mpaka leo bado unatafuta nani anayekufaa.
Muri abo n'uno munsi uracahiga uwo mukwiranye.
Kama uko katika roho wa Mungu, katika njia za Mungu,
Nimba uri mu nzira y'Imana, ntawuronka.
haumpati. Na ukimpata kwa nguvu zako,
Kandi umuronse ku bushobozi bwawe,
basi nakwambia ni mwiba kwako.
nihwa kuri wewe.
Haleluya. Kwa sababu ndoa inaunganishwa na Mungu.
Kubera ko ubugeni bugizwe n'Imana n'ibufatanya.
Anayempa mtu mke mwema anatoka kwa Mungu.
Kubera ko umugore mwiza ava mu kuboko kw'Imana, kandi umugabo mwiza ava mu kuboko kw'Imana.
Mume mwema anatoka kwa Mungu. Hawa wamama waliotoboa
Aba ba mama bacu bashitse
walipiga viteke wanaume wengi.
bakubise imigere abasore benshi.
Mama, uliacha wanaume wangapi mpaka leo wakuolewa?
Mbega waretse abasore bangahe gushika uyu munsi?
Mbona msemi? Haleluya.
Ko mutanyiganga.
Wababa mlipiga wangapi teke mpaka muoe huyo uliye naye?
Basore, kugira ngo ushike kuri uyu ufise uno munsi wateye imigere bangahe?
Wababa sasa ndo hawawezi hata saa moja.
Abamama bo ntibananyiganga ngo batwereke n'umunota umwe.
Na hata kama wameoana na kuolewa,
Nimba bararongoye canke bakarongogwa,
kama Mungu angesema leo,
nimba Imana yari kuvuga uno munsi ati jewe Imana ndavuze
mimi Mungu nasema ndoa zote nimezivunja,
ati ubuzu bwose ndabwononye,
nataka wote tuanzilie ndoa upya.
ati nshaka ko dutangura bishasha.
Isaka utamchagua nani?
Ubu rero woca ucagura uwahe ga Isahaki?
Haleluya. Isaka utamchagua nani?
Uca ucagura nde?
Amos yuko wapi? Sijamuona.
Amose sindabona iyo ari.
Haleluya. Utamchagua nani?
Uca ucagura nde?
Amevunja, amesema tuanze upya.
Imana ivuze iti dusubiremo, ati ibyo waciye murabizi, uko wabaye urabizi, none uca ucagura uwahe?
Ulioyapita unayajua mwenyewe, ulioyaishi unayajua mwenyewe. Utaenda na nani? Nataka tuanze upya, ndoa nyipya.
Ati ubu rero dushireho urugo rushasha.
Kwaya ya wamama mtaenda na wanani?
Abamama muri korale muca mucagura abahe?
Kwa hiyo kila mtu anajua maisha anapitia kwa sababu ya maamuzi uliyochukua, na hayo ndiyo yanakufanya wewe kuishi mpaka leo hivyo ulivyo.
Umuntu wese arazi ubuzima abayemwo, umuntu wese arazi ibyo yahisemo. Ni ukuvuga ko umuvumo ukugize uno munsi ukubaye.
Kwa hiyo leo tunataka tukate kamba ya laana, tutoe kamba ya laana katika maisha yako, vizuizi vya maisha yako vitoke,
Uno munsi ducacura ikiziriko kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke, kugira ngo ibikugoye byose bihave,
uishi maisha ya Baraka za Mungu.
kugira ngo tubeho mu mugisha w'Imana.
Sogea hapa tuombe, tunamaliza.
Turahejeje, egera aha rero dusenge. Nimba uzi kugira muri iyo mivumo n'imikoshi, niwegera aha dusengerwe.
Sogea hapa tuombe.
Egera aha usengerwe.
Wewe unayejua ya kwamba unatembea katika laana,
Wewe uzi kugira mu muvumo, ubuzi bwawe ukagerageza bukanka,
kazi zako unajaribu haziendi, biashara unafanya wiki moja vinaisha, pesa zako unaweka lakini hazikai.
ukadandaza mu ndwi bigahera, ibintu byose bikanka kushika, haguruka uze hano bagusengere.
Sogea hapa, dawa yako iko hapa.
Umuti wawe uraha,
Hakuna mfumo wa kukusaidia.
nta mupfumu agufasha.
Ukaenda kwa wafumu tena unajishindilia, ndo sasa unajiumiza.
Ni ukuvuga ugiye mu bapfumu urihamvye kandi urikomerekeje.
Dawa iko hapa.
Umuti uri ngaha.
Simama tuombe pamoja na wewe.
Haguruka rero uze hano kugira ngo usengerwe.
Sogea hapa tuombe na wewe,
Ingo tugusengere, dusenge hamwe na wewe,
ili uishi na wewe Baraka kama wengine wanavyoishi Baraka.
kugira ngo nawe ube mu mugisha nk'uko abandi bawubayemo.
Usibaki yule wa maneno, wa kusengenya, wa kuteta, wa kusema wengine. Sogea tuombe pamoja na wewe hapa.
Ntidushaka bijya bavuga mu bwongoshwa, ngwino usengerwe.
Baraka yako umeifunga mwenyewe.
Umugisha wawe warawugaye,
Maamuzi yako ndiyo matokeo yako ya kesho.
kandi ibyo uhitamwo uno munsi niyo nzoba mwejo.
Utakavyoamua leo ndivyo vitakufanya uishi kesho.
Ibyo uza guhitamwo uno munsi nibyo uzoba mwejo.
Sogea tuombe hapa pamoja na wewe.
Ngwino dusengere hamwe.
Sogea tuombe.
Wowe uri mukaza kugira ngo dusengere hamwe ibyo bintu bikuboshe.
Sogea tuombe ndugu yangu.
Egera hano dusenge.
Baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi,
Sogea tuombe mpendwa, acha kukalia kiti chako.
Kwa mkono wako
Ingo dusenge.
Acha nikwambie, ukitaka uache, maisha ni yako.
kweli
Gomba ureke, ubuzima ni rwawe.
Kamba inayokufunga ni ya kwako. Ukitaka uache na usisimame, kwa sababu unajijua.
umenibariki, kwa mkono wako
Kubera ko wiyizi.
Lakini nakwambia dawa iko hapa mbele ya msalaba wa Yesu.
kweli
Turazi ko umuti uri imbere y'umusaraba.
Hakuna kinachoweza kukufungua. Aibu haitakufungua.
Nta kintu gikura ibimaramaza atari Imana.
Kinachokufungua ni Kristo.
Kristo wenyene ni wakubohora.
Wewe bandia kiti chako, lakini nakwambia laana utaendelea nayo.
Wewe gumana n'iyo ntebe, mugabo umuvumo muragumana.
Na siku moja utasema mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba laana haiwezi kutoka kama sijamrudilia Mungu wangu.
Ukavuga ko umukozi w'Imana yavuze, ukavuga ko umuvumo utavaho
Maisha yangu hayawezi kwenda kama sijamrudilia Mungu.
ubuzima bwanje ntibushobora kugenda ntakoreye Imana.
Sogea hapa tuombe.
Egera aha dusenge.
Hapa hamna mambo ya aibu.
Aha nta bimaramare birimwo.
mkono wako
Hapa ni mambo ya kufungua.
Aha ni ukugururanira kugira ngo Yesu yugurure, kugira ngo Yesu agire ibitangaza.
Yesu afungue. Yesu afanye miujiza katika maisha yako. Wengi walifungwa, Yesu akawafungua.
Benshi barugaranwe, Yesu arabugururira.
Sogea hapa tuombe.
Egera aha dusenge.
ziwe na mimi. Mapenzi yako Baba, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli kweli,
Mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki.
kwa mkono wako kweli, ei, baraka zako
Baraka zako.
ziwe ziwe
Wachungaji karibuni.
Abarongozi bacu mwegere.
mapenzi